Kama wewe ni mpenzi wa Bongo Movie au ni mpenzi wa Bongo Flava, basi utakuwa unayafahamu dhahiri maisha ya Diamond Platnumz na utajua jinsi gani Diamond Platnumz ni msanii ambaye alipata shida sana, yes, na alizungumziwa sana kuhusu watoto. Ndio maana leo hii Diamond Platnumz hata ukimzungumzia vibaya vipi atatabasamu, ataenda mbele, kwa sababu ashazungumziwa vibaya sana kwamba hana watoto, ameshakuwa Freemason, ndio maana hana watoto. Na kwa bahati nzuri Diamond Platnumz alibahatika akapata watoto, lakini kuna mastaa wengine wengi sana kutokana na status zao, kutokana na kujitunza kwao, au kutokana na mifumo yao ya maisha hawakupanda au hawakutaka kuwa na watoto mapema. Lakini yes, mmoja wa mastaa hao anaitwa JACKLINE WOLPER. JACKLINE WOLPER amekuwa ni kati ya mastaa ambao mara nyingi sana wamekuwa wanafanya vitu vyao na wamekuwa wanaishi maisha yao, na kuna maneno mengi sana yalizungumziwa kuhusu JACKLINE WOLPER, mbona umri mnakwenda. Yes, amefika above 30, ana miaka zaidi ya 30 lakini hajapata mtoto. Yes, kwa bahati nzuri JACKLINE WOLPER akampata Harmonize, lakini hakubahatika kuwa na mtoto. Na yes, hivi siku za karibuni JACKLINE WOLPER alibahatika kukutana na mzee mmoja anaitwa Rich Mitindo. Yes, Rich Mitindo ni mtu fulani hivi amazing, ni mtu fulani lakini tozi fulani hivi, na kwa mambo yakawa mazuri, lakini Mungu amewajalia na wamepata mtoto. Sasa mtoto waliopata bwana ni mtoto wa kiume, na JACKLINE WOLPER aishawahi kufunguka maneno mengi sana kwamba mtu yoyote yule atakayemzungumzia vibaya mtoto wake, basi namna moja au nyingine vyombo vya kisheria, yani mahakama itaamua kwamba nani mwenye kosa, yeye ambaye mwenye mtoto au JACKLINE WOLPER ambaye au yule anayemzungumzia mtoto wa JACKLINE WOLPER vibaya. Unaendelea kuangalia Gossip Unlocked, mtangazaji wako ni Golden Voice once again. Msisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili tuweze kukufikishia habari pindi tu zitakapofika. Sasa juzi JACKLINE WOLPER amemposti mtoto wake, lakini hakumposti tu alivyomposti, ameonyesha mtoto wake yupo amevaa cheni nzito sana, au vipi? Cheni ya dhahabu. Sasa wabongo waga wakosi maneno, wabongo wameandama sana ile cheni. Mtoto hapaswi kuvaa cheni kwa sababu ukivaa cheni kwa namna moja au nyingine, yes, wanasema ukivaa cheni ya dhahabu si kutatokea na nini, si mtoto wa kiume hapaswi kutokana na maumbile yake ya kiume hayaendani sana na cheni ya dhahabu. Wanasema mtoto inampaswa sio avae cheni ya silver na nini. Sasa JACKLINE WOLPER akaona da, haya sio kesi, basi subiri niongee tu kwamba mimi nataka kitu gani. JACKLINE WOLPER amesema yeye kuhusu maisha yake na mtoto wake, mwacheni afanye kile kitu kizuri anachoona kwamba yeye anamfanyia mtoto wake. Endelea kusikiliza Gossip Unlocked, tutakuwa nakupa story na habari mbalimbali pindi tu zitakapokuwa zimetrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.